Mungu na kwa neema ya Mungu, manake siku ya leo tunamaliza somo letu ambalo Mungu ametupa tukatembea nalo kwa muda wa mwezi mzima, na Mungu akitupa tena neema, akitupa kibali, akitupa uweza, akitupa nguvu, tunaweza mwezi wa tatu siku ya Jumapili kama Mungu atatupa neema, atatupa kitu tutakachotembea au atatupa prayer point ya mwezi wa tatu ambao tutakaotembea nayo kwa muda wa mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mwezi huu wa pili tulikuwa tuna kichwa cha somo kinachosema nguvu, toba ya kweli ni mlango wa kuleta ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 kifungu cha kwanza mpaka cha 4, maandiko anasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hayo ndiyo aliyonenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwao katika mwezi mzima wa pili Mungu alitupa neema ya toba na kualika ufalme wa Mungu. Kama una kumbukumbu nzuri kwa siku zilizopita, tuliona ya kwamba ni toba pekee ndiyo itakaorejesha tena ufalme wa Mungu katika maisha yako au katika maisha yangu. Manake kama ni toba inaweza karejesha, uwe na uelewa ya kwamba kilichoondoa ufalme wa Mungu kwenye maisha yako ni dhambi. Biblia inasema ya kwamba wanadamu wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kilichopunguza utukufu wa Mungu katika maisha ya mwanadamu au kilichoondoa neema ya ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuliangalia hatua za kufuata unapofanya toba ya kweli, lakini pia tukaangalia mambo ya ufalme, ufalme unajengwa na mambo gani, lakini tukaangalia vitu ambavyo ni key point ambavyo vinapatikana kwenye ufalme, na tukasogea siku ya Jumanne tukaangalia faida za ufalme wa Mungu katika maisha ya wanadamu. Na faida ya kwanza tuliangalia, tulisema Mungu anakatukuza juu ya mataifa yote ya dunia na kukufanya kuwa rango la baraka kwa wakubalikio na laana kwa wanaokulaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliangalia faida mojawapo ya mwanadamu kuwa na ufalme wa Mungu ni kwamba Mungu anakutukuza juu ya falme zote, anakutukuza juu ya mamlaka yote, anakutukuza juu ya enzi yote, na unafanyika baraka. Tukaona ya kwamba Abraham alifanyika baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba kila nchi aliyokuwa akikanyaga, kila mji aliokuwa akikanyaga, Mungu alikuwa akiachilia baraka kwenye ule mji na kwa Ibrahim. Maandiko anasema hata nchi ile ilikuwa haiwatoshi. Yaani baraka za wenyeji wa mji na baraka za mgeni ambaye ni Ibrahim, Biblia inasema kwamba ilikuwa nchi haifanyaje? Haiwatoshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina.
Amen.
Sasa leo tunaangalia faida namba 2. Faida ya pili. Faida ya pili ya mtu kupokea ufalme wa Mungu au ufalme wa Mungu unapokuwa ndani yako unapata faida gani? Faida namba 2 nasema Mungu anakuweka kuwa silaha yake ya kivita kwa walio maadui wa ufalme wa Mungu. Mungu anakuweka kuwa silaha yake ya kivita na kwa walio Na kwa walio maadui wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manake faida mojawapo ya ufalme wa Mungu kuwepo ndani, manake Mungu anakutumia vizuri kama silaha mojawapo. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 10, Biblia inasema kwamba ajapo ulimwenguni husema madhabihu na matoleo hukutaka, ila uliniwekea nini? Mwili. Anasema ni japo ulimwenguni husema madhabihu na matoleo hakutaka, alihitaji mwili. Alihitaji mwili. Kwa nini alihitaji mwili? Nilikwambia hapa duniani ziko falme, ziko falme, ziko falme mbili, ambazo hizo falme mbili utendaji wa kazi wake unamhitaji mwanadamu. Utendaji kazi wa hizo falme mbili unamhitaji nani? Mwanadamu. Manake ufalme wa Mungu unamhitaji mwanadamu ili Mungu audhirishe ufalme wake. Tunakwenda sawa sawa? Lakini pia ufalme wa shetani, ufalme wa giza, ulimwengu wa giza unamhitaji mwanadamu ili ulimwengu wa giza upate kufanyaje? Kudhihirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kuna ufalme wa giza, kama kuna ufalme wa Mungu, hizi falme zote uthamani wake na upekee wake unamhitaji mwanadamu. Kwa nini mwanadamu? Kwa nini mwanadamu? Katika viumbe vyote ambavyo Mungu aliviumba, Mungu alimpendelea mwanadamu kuliko kiumbe chochote kinachoonekana na kisichofanyaje? Na kisichoonekana. Kwa nini? Mwanadamu alipewa mwili ambao huo mwili ndani yake akawekewa roho na ndani yake akawekewa moyo, ambao ndani ya moyo unapata kitu kinachoitwa nafsi hai. Biblia inasema kwamba naye Mungu alipomuumba mwanadamu akampulizia pumzi, naye akawa nafsi iliyo nini? Iliyo hai. Kwa nini? Kwa huyo mwanadamu akapata nafasi ya kuishi kwa nyakati mbili na kwa nusu wakati. Narudia, kwa nini mwanadamu au kwa nini wewe? Nakwambia katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba akavipa neema ya ajabu kuliko vyovyote unavyoviona, yani kuliko hata mapepo. Mwanadamu Mungu amempa neema kubwa, Mungu amempa upendeleo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ambao huo upendeleo ambao Mungu amempa mwanadamu, hiyo nafasi, huo upendeleo hawakupewa malaika, hiyo nafasi hawakupewa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza mapepo? Mapepo tunasema ni malaika waliofanyaje? Walioasi. Kwa hiyo mwanadamu, Mungu amekupa nafasi. Kwa nini amekupa nafasi? Utofauti wako uko vipi? Aina ya mwili uliopewa, aina ya mwili uliopewa. Mwili wako, mwili wako, mwili wako una vitu viwili kwa wakati mmoja. Mwili wa mwanadamu unayo roho, mwili wa mwanadamu unayo nafsi. Ndani ya nafsi uko moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini roho? Maana yake ukamilifu wa kila mwanadamu unahitaji roho ili ukamilike. Tunakuwa sawa sawa?
Amina.
Tunakuwa sawa sawa? Na ndio Biblia inasema kwamba mnaweza mambo yote katika yeye atutie nini? Sasa kwa nini unatuambia leo kwamba mwanadamu amepewa nafasi na Mungu na uthamani mkubwa kuliko kiumbe chochote? Nisikilize, malaika wanaweza au mapepo yanaishi katika ulimwengu wa roho, tunakwenda sawa sawa? Lakini mwanadamu Mungu amekupa nafasi, unaishi katika ulimwengu wa roho na unaishi katika ulimwengu wa wapi? Wa mwili. Fungua kitabu cha Danieli. Yawezekana nikapita hapo juu juu sinielewe chochote. Kitabu cha Danieli, kitabu ni cha Danieli ile sura ya 7. Kitabu cha Danieli sura ile ya 7. Kitabu cha Danieli sura ya 7 kuanzia kifungu Cha 23 mpaka cha 25. Itasoma kama ilivyoandikwa. Kitabu cha Danieli, ufunuo aliyouona Danieli, ile sura ya 7 kifungu cha 23, cha 24 na cha 25. Maandiko yanasema hivi: akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na wengine wataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, kwa nyakati mbili na kwa nusu wakati. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye atanena maneno kinyume chake yeye aliye juu, na watakatifu wake yeye aliye juu watatiwa mikononi mwake. Ataadhimu kubadili majira na sheria, nao watakatifu wake walio juu watatiwa mikononi mwake kwa wakati, kwa nyakati mbili na kwa nusu nini wakati. Kwa nini nakwambia mwanadamu amepewa nafasi kuliko kiumbe chochote? Na ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 anasema kile kifungu cha 5, ajapo ulimwenguni husema hakutaka matoleo, hakutaka sadaka, alihitaji mwili. Kwa nini alihitaji mwili? Mwili wa mwanadamu Mungu amekupa nafasi kuishi kwa nyakati, kwa nyakati mbili na kwa nusu wakati, ambayo hiyo nafasi ya kuishi kwa nyakati mbili na kwa nyakati na kwa nyakati nusu wakati, hiyo nafasi hajawapa mapepo, wala hiyo nafasi malaika wamenyimwa, hiyo nafasi materafi wamenyimwa, hiyo nafasi wamenyimwa makerubi. Kwa nini? Malaika au hao viumbe vingine ambavyo visivyoonekana vinaishi katika ulimwengu wa wapi? Wa roho. Tunakuwa sawa sawa. Lakini mwanadamu anaishi kwa nyakati mbili, kwa nyakati na kwa nusu wakati. Maanake mwanadamu amepewa nafasi ya kuishi kwa nyakati mbili na kwa nyakati na kwa nusu wakati. Kivipi? Mwanadamu amepewa nafasi ya kuishi katika ulimwengu wa mwili na kuishi katika ulimwengu wa wapi? Wa roho. Tunakuwa sawa sawa? Tunakuwa sawa sawa? Kwa nini? Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo kinasema, kitabu cha Waefeso anasema atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo. Kwa nini? Mwanadamu umepewa nafasi ya kuishi katika ulimwengu wa mwili na ukaishi katika ulimwengu wa wapi? Wa roho, ambayo hiyo nafasi malaika hawajapewa hiyo nafasi. Na ndio maana shetani anapotaka kudhihirisha kazi zake huwaga anatafuta mwili. Sio hapo unanielewa? Sio unanielewa?
Amina.
Manake Mungu anapohitaji kudhihirisha katika kazi zake anahitaji nini? Anahitaji mwili. Manake anahitaji mwili wa kibinadamu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso, kwenye kitabu cha Korintho, Paulo anasema ya kwamba mjue ya kwamba miili yenu ni hekalu. Kwa nini? Anayetenda dhambi akiuchafua mwili, manake amechafua hekalu lake mwenyewe. Manake, na ndio maana mwili wa mwanadamu ni kusanyiko wa Roho Mtakatifu, ni kusanyiko wa Roho Mtakatifu. Lakini mwili wa mwanadamu huo huo ukipewa nafasi unakuwa ni kusanyiko la nani? La mapepo. Kwa nini? Hayafanyi kazi yoyote kama hawana mwili. Kwa nini? Falme zote hizi mbili zinamtegemea nani? Mwanadamu katika utendaji kazi wake. Si unaongea na mtu hapa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akibadili nyakati, anaanza kubadili nyakati zote. Kwa nini? Anabadili majira ya ulimwengu wa roho, anabadili majira ya ulimwengu wa wapi? Wa mwili. Na ndio maana shetani akitaka kukupiga, hakupigi katika mwili wala hakupigi katika roho, anakukamata kwenye ulimwengu wa roho, anakukamata katika ulimwengu wa wapi? Wa mwili. Manake akikukamata huko, manake mwanadamu amefanyaje? Amekuweza. Wakati sisi tukitaka kumshinda shetani, tukimpiga katika ulimwengu wa roho, hatusumbui tena kwenye ulimwengu wa mwili. Sina kwenda sawa na mtu hapa.
Amen.
Na ndio maana mtu unaweza ukamwona mwanadamu ukaambiwa fulani ni mchawi, ukiutafuta huo uchawi ndani mwake hauoni. Kumbe uchawi sio yeye, ni roho ya kichawi iliyoko wapi? Iliyoko ndani yake. Na ndio maana unaweza ukakaa na mchawi ukalala kitanda kimoja, ukalala naye chumba kimoja, ukiamka saa 8 usiku yupo, lakini anakuambia ameenda kufanyaje? Ameenda kuanga. Kitu gani kinafanyika? Maanake ni mwanadamu amepewa nafasi ya kuishi katika ulimwengu wa mwili na kuishi katika ulimwengu wa wapi? Wa roho. Na ndio maana unaweza ukaona vitu ambavyo wengine hawafanyaje? Hawavioni. Sio hapo tumeelewana sawa sawa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hapo umepewa nafasi ya kuishi nje, wa kuishi na ndani. Wakati hao malaika, wakati hao mapepo yenyewe anaishi katika ulimwengu wa roho. Kwa yakihitaji kufanya kazi katika ulimwengu wa mwili, yatahitaji mwili. Na ndio maana unaweza ukasikia fulani ana jini mahaba, unasikia fulani ana jini Maimuna, unasikia mwingine ana Roho Mtakatifu. Kitu gani kinachofanyika? Maanake ili Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu alidhihirishwa ndani yenu ili kuzivunja kazi za nani? Za Ibilisi. Kwa nini? Mwanadamu umepewa roho na umepewa na moyo, ambao ndani ya moyo iko nafsi iliyo hai. Iko nafsi iliyo hai. Na ndio maana shetani akitaka kushindana, Yesu anawaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu mapepo yanafanyaje? Yanawatii. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Kwa nini? Maanake katika ulimwengu wa roho mnajulikana na katika ulimwengu wa mwili mnafanyaje? Nisikilize mtu wa Mungu, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utaenda kusoma mwenyewe, ile si kifungu cha 19. Kulikuwa kuna wana wa Skewa. Kulikuwa kuna wana wa Skewa. Nataka nikupitisha hapa turudi kwenye pointi hii ya pili. Nilikuwa natamani hapo uelewe kwa nini mwanadamu Mungu amekupa nafasi. Hawa wana wa Skewa walikuwa wanatoa pepo kwa nguvu za giza. Walipoona wale wateja wanaowapata kwa kuwatolea zile pepo hawaji tena. Kwa nini? Ameinuka mtu anaitwa Petro, ameinuka mtu anaitwa Sauli, wanaombea mapepo kwa jina la Yesu na mapepo yanafanyaje? Yanaondoka tena bure. Wakasema tutapoteza wateja, tutapoteza watu. Maandiko yanasema na wao wakaanza kutoa mapepo kwa jina la nani? La Yesu. Walipomkamata mtu mwenye mapepo, alipoletea mtu mwenye mapepo atoe yale wana wa Skewa, Biblia inasema kwamba wakakemea, wakasema kwa jina la Yesu pepo toka. Yesu yule anayehubiriwa na Paulo toka. Yale mapepo yaliwaambia hivi, sisi tunamjua Petro, tunamjua na nani? Na Paulo. Ninyi ni akina nani? Nisikilize mtu wa Mungu. Kabla hajamjua Paulo katika ulimwengu wa mwili, haya mapepo yalimjua Paulo katika ulimwengu wa wapi? Okay, tuachane na mapepo. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza, Mungu anamwambia Yeremia 5 ya kwamba kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo la mama yako nalikutakasa. Nini? Nimekufanya kuwa nabii. Nabii gani? Wa mataifa. Nabii wa nani? Wa mataifa. Yeye anamwambia kabla sijakuumba nalifanyaje? Nalikujua. Sasa kama Mungu alimjua Yeremia kabla hajaumbwa na kabla hajatoka kwenye tumbo la mama yake alimtakasa. Tafsiri ya kwamba Yeremia alikuwa ni nabii kwanza katika ulimwengu wa roho kabla hajawa nabii katika ulimwengu wa wapi? Wa mwili. Kwa mwanadamu amepewa nafasi. Au wewe hapo unaonitazama na unayenisikia, manake Mungu amekupa nafasi ya kuishi kwa wakati, kwa nyakati mbili na kwa nusu wakati. Kwa pale unapokuwa ukiomba ukisema navunja, elewa kwamba unavunja kweli. Ukisema kwamba naharibu, elewa kwamba kuna vitu vinafanyaje? Vinaharibika. Kwa hiyo unapopokea ufalme wa Mungu, unapopokea ile serikali ya Mungu ikawa iko ndani yako, manake faida ya pili unaipata, manake Mungu anakuweka kuwa silaha yake ya vita. Kwa nini silaha yake ya vita? Nimekuambia kwamba mwanadamu unaishi katika ulimwengu wa mwili, unaishi katika ulimwengu wa wapi? Wa roho. Vita ya ulimwengu wa roho Mungu anapambana, lakini vita ya ulimwengu wa mwili Mungu anahitaji mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yohana 1:1 inazungumza hivi: hapo mwanzo kulikuweko neno, Naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo hiyo neno hakikufanyika chochote. Ndani ya neno ilikuwa uzima, na huo uzima ulikuwa nuru, na hiyo nuru ilikuwa nuru ya watu, na nuru ikaangaza, wala giza halikuweza kustirika. Biblia inasema hivi, naye neno akafanyika mwili, tukauona utukufu wa Mungu. Tafsiri ya kwamba kama angekuwa neno katika ulimwengu wa roho, tutakuona sawa sawa. Manake ule utukufu wa Mungu kwa ulimwengu wa mwili tusingefanyaje? Tusingeuona. Ila alipofanyika mwili, manake alipovaa mwili wa nyama, kwenye kitabu cha Wafilipi kinasema alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, Biblia inasema kwamba naye akawa mtii hata mauti ya nini? Ya msalaba. Biblia inasema akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa nini alikirimiwa? Kwa sababu alikubali kuvaa nini? Mwili. Kwa alipovaa mwili, hapo ndipo tukaanza kuona viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, mabubu wanazungumza, walioachwa wakakumbuka, waliokataliwa wakatafutwa tena. Kwa nini? Alipovaa mwili, alipofanyika mwili, watu wakauona utukufu wa nani? Na ndio maana unahitaji kujua hii siri. Na ndio maana watu wengi, mlio wengi, mnaishia kuona maono katika ulimwengu wa roho, ila hayo maono hamjajua kanuni ya kuyatoa katika ulimwengu wa roho yaje katika ulimwengu wa mwili ili yatokee. Utaishia kuota una duka, ila mpaka unakufa hilo duka huna. Utaishia kuwa una nyumba, mpaka unakufa hiyo nyumba huna. Kwa sababu anasema alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika nani? Mwili, tukauona utukufu. Kwa utukufu wa Mungu anahitaji mwili. Na ndio maana kwenye kitabu cha Ezekieli sura 22 anasema kwa ajili ya nchi, ili nisije kuipiga nchi. Kwa nini? Kwa laana. Anasema sikuona mtu, sikuona mtu. Kwa unapopokea ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, manake Mungu anakufanya silaha yake, na hiyo silaha unakuwa silaha katika ulimwengu wa roho, unakuwa silaha katika ulimwengu wa wapi? Wa mwili. Manake nini? Pale ambapo Mungu anapohitaji mwili, manake Mungu anatumia mwili wako kwa ajili ya kushambulia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Manake unaponiona nafundisha hapa, unaponiona naomba hapa, manake hapa Mungu ananitumia kwa nyakati mbili, kwa muda mchache, kwa nusu wakati. Manake nini? Hapa na kuelekeza maarifa atakayokusaidia, lakini hapa ninapokuelekeza sahi, katika ulimwengu wa roho iko vita, iko falme, iko giza inapigwa. Kwa nini? Haya maarifa ukiyaelewa ukayajua, manake kupitia mwili wangu niliyokubali ufalme wa Mungu, tunaona sawa sawa. Manake Mungu amenifanya kuwa jeshi lake. Manake napigania Bwana katika ulimwengu wa roho, nampigania Bwana katika ulimwengu wa wapi? Wa mwili. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Yesu alipopaa, alipokaa katika ufalme, alipokaa, Biblia inasema hivi, sisi ametuweka tumwakilishe wapi? Duniani. Halafu yeye atuwakilishe katika ulimwengu wa roho, atuwakilishe mbinguni. Kwa sisi tunapokaa tukiomba tunakuwa sawa sawa, maana yake tunamwakilisha Yesu katika ulimwengu wa wapi? Wa mwili. Halafu yeye anatuwakilisha katika ulimwengu wa wapi? Wa roho. Na ndio wanasema kwamba ninyi tu warithi wa siri. Kwa nini tu warithi? Manake unapochaguliwa kuwa jeshi la Bwana, tunakuwa sawa sawa. Unapochaguliwa kuwa jeshi la Bwana, manake Yesu anakuwa ni jeshi lako katika ulimwengu wa roho. Manake chochote unachokitamka katika ulimwengu wa roho, manake Yesu anaenda kukipigia tiki. Tunakuwa sawa sawa. Manake ukikipigia tiki katika ulimwengu wa roho, wewe kinatokea katika ulimwengu wa wapi? Wa mwili. Mwimbaji mmoja akasema aliona lugha yote hatoshi, akatupa lugha yake, tuzungumze naye vizuri kwa Roho Mtakatifu. Sasa tunafanyaje? Twanena, ambazo hizo lugha hata shetani anazo. Usizanie vile wachawi wanavyojiimbisha zile nyimbo za usiku ukazania wanajichezesha pale, au vile waganga wanavyokuwa wanajiimbisha zile nyimbo zao. Ile ni lugha yao. Mwambie mwenzako ni lugha yao. Kwa nasi unapoona tunapoanza kuzungumza tukaanza kusema rika rabasatapa riakandarabosekete, manake anawezekana usielewe, ila mbingu zinaelewa nimezungumza kitu gani. Manake mbingu zinajua ninaomba kitu gani. Kwa unapokubali ufalme wa Mungu, manake Mungu anakuweka kuwa silaha yake.
Kwa nini? Fungua kitabu cha Yeremia sura 51 kifungu cha 18 mpaka cha 24. Yeremia sura ya 51 kifungu ni cha 18 mpaka cha 24. Kwa unapo ukubali ufalme wa Mungu ukaja ndani yako, Mungu anakufanya kuwa silaha yake. Bwana Yesu asifiwe. Silaha yake, mwambie mwenzako silaha. Unakuwa silaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama vile Mungu alivyomtumia Ayubu kuwa silaha kwa shetani. Kwa Mungu alipokuwa akikutana na shetani anamwambia, umemuona jembe langu nani? Ayubu. Jamaa sema si umemzingira kwa ukingo pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akawa anamchokoza shetani kupitia nani? Kwa hiyo hakika kwamba ukikubali kuwa ufalme, ufalme wa Mungu ukaja ukakaa kwako. Na ndio maana Yesu anasema mtahubiri habari za ufalme kuanzia Yerusalemu mpaka duniani kote. Kwa nini? Ufalme wa Mungu unapokaa ndani yako, Mungu anakufanya wewe kuwa silaha yake ya vita. Yeremia sura ya 51, sura ya 51 kifungu cha 18, 19 mpaka 24 nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema kwamba na ubatili tu ni kazi ya udanganyifu, wakati wa kujiliwa kwao watapotea. 18, yeye fungu langu Yakobo asiye kama hawa, maana ndiye aliyeviumba vitu vyote, na Israeli ni kabila ya urithi wake. Bwana wa majeshi ndilo nani? Jina lake. 20, wewe u lungu langu na silaha zangu za vita. Wewe u lungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitawavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme. Yaani kwa wewe nitavunja vunja mataifa, kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitazivunja vunja gari za vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitawavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitamvunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitamvunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida, nami nitamlipizia Babeli na wote wakaao ndani ya Ukalidayo. Sikiliza, sema kwa wewe nitamlipizia Babeli. Nitamlipizia nani? Kwa nini anamlipizia Babeli? Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomweka mwanadamu, tunakwenda sawa sawa. Shetani alimtumia mwanadamu kumgombanisha na nani? Sio, nielewa? Kwa shetani akauondoa ufalme wa Mungu ndani ya mwanadamu kupitia mwanadamu huyo huyo. Kwa anasema ukiwepo wewe nitamlipizia Babeli mabaya yake. Kwa kama yeye Babeli aliweza kuwachukua watu wa Bwana na ufalme wa Mungu ukafanyaje? Ukaondoka. Tunakwenda sawa sawa. Anasema kwamba kupitia sasa wewe nitamlipizia Babeli. Kwa nini nitamlipizia Babeli? Kwa sababu wewe mwanadamu utakuwa ni silaha yangu, utakuwa rungu langu na silaha yangu ya nini? Ya vita. Anasema kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye aliyefanyaje? Aliyempanda. Kivipi? Kwa sababu Mungu amekupa nafasi. Nilikwambia hivi, kinachokwenda kupigana vita kati ya ufalme na ufalme ni falme. Si umenielewa? Si umenielewa? Na kila falme inakuwaga na hedikota yake. Mwambie mwenzako hedikota. Kwa hedikota ndio inaandaa mipango ya kwenda kupigana. Manake kama Tanzania tuna Ikulu, tunakwenda sawa sawa. Manake mipango yote ya kwenda kupigana vita inaanzia wapi? Ikulu. Tunakwenda sawa sawa.
Na adui akitaka kuwapiga wanajeshi, akitaka kuikamata nchi, hatotaka kupambana na kila eneo, manake ataenda kupiga ikulu. Akikamata ikulu, manake nchi yote inakuwa chini yake. Kitu gani kinachofanyika? Manake Mungu anamtumia mwanadamu, anatengeneza hedikota mbinguni katika ulimwengu wa mwili. Kivipi? Anamwambia mwanadamu atengeneze madhabahu. Atengeneze nini? Madhabahu. Na ndio maana shetani anamtumia mwanadamu, anamwambia tengeneza nini? Madhabahu. Na ndio maana katikati ya madhabahu ya Mungu pembeni kuna madhabahu. Shetani ati ametengeneza madhabahu za kwake. Shetani hajaenda kutengeneza ile madhabahu. Waliotengeneza madhabahu ni washirika waliokubali kupokea ufalme wa nani? Wa shetani. Maana yake nini? Wanakutana wapi? Wanapanga mipango yao wapi? Na shetani ni kwenye madhabahu. Je, wanapangia mipango yao ya vita wapi? Kwenye madhabahu. Mungu anamwambia hivi Yeremia, anamwambia hivi Yoshua, tengeneza madhabahu kwa jina la Yehova, nami nitajifunua katika madhabahu hiyo, nami nitawapiga Ai kupitia nini? Madhabahu. Achana hiyo, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 16 unaanza kuona vita Israeli wanne kupigana nani? Na Elimeleki. Mungu anamwambia Musa, tengeneza madhabahu. Jina hilo madhabahu liite Yehova Nisi. Maana yake Mungu atakuwa na kizazi juu ya Elimeleki, kizazi baada ya nini? Ya kizazi. Kwa hiyo wanatengeneza dikota, na ndio nakwambia hivi Mkristo, usipojua namna kutumia madhabahu ulionayo, usitegemee kama utawashinda wachawi ulionao. Kwa sababu gani? Wale wachawi hawaji kukuroga kwa sababu wanakujua, wanakuroga wakiwa wamekuja na madhabahu yao. Manake madhabahu ndio inayoamua wewe urogweje. Kuna watu hapa bado hamjadaka. Ni hivi, mchawi, si umeelewa? Mchawi wapo na wananisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wapo na wananisikia, ila kinachonifanya mimi nakuwa mbabe juu yao kwenye huu mji, hawawezi kuniroga hata mafua. Sio kwa sababu mimi naomba, hapana. Sio kwa sababu mimi ni wa kiume, hapana. Kinachowafanya wasiweze ni serikali ya Mungu iliyotengeneza madhabahu, nami nikawa juu ya madhabahu, nikakubali kutembea na nini? Na madhabahu. Tunakwenda sawa sawa? Kwa vita yoyote inaanzia kwenye nini? Kwenye madhabahu. Kwa wao wakija kuroga wanaleta madhabahu zao, wakileta madhabahu zao zinakuwa na falme yao. Kwa na wao wakija na mimi ndani yangu wanakuta nani? Madhabahu. Si mnaelewa? Si mnaelewa vizuri hapa? Kwa wakija wakikuta madhabahu, Biblia inasema hivi, wakachagua miungu mipya, kukaa kuna vita kwenye malango. Kwa hiyo kama wao watashindana na madhabahu yao, na sisi tunawashinda kwa madhabahu yetu. Na ndio Biblia inasema hivi, waliposhinda vita wakarudi wakifurahi wakisema madhabahu ya Sayuni imefanyaje? Imewapigania. Kitu gani kinachowafanya washinde? Na ndio maana wengine wanapigana vita, Mungu anamwambia Musa, nyanyua fimbo, nyanyua. Ilipoonekana imeshindikana, Musa akakaa chini, Huri na Kalebu akategemeza mikono yake, Israeli wakashinda. Kwa kuna vita, wachawi wanaelewa, anayekuja kukuroga amekuja na kilinge kizima. Ukisikia kilinge, hiyo ni madhabahu yao. Unaweza usikia amekamatwa mchawi, tunakwenda sawa sawa, akakwambia mimi ni mwenyekiti wa uchawi Afrika wapi? Mashariki. Sio, unaelewa? Wapi tena amekamatwa mchawi, anakuambia mimi ni mwenyekiti wa Afrika Mashariki. Sasa jiulize, hiyo Afrika Mashariki ina wenyeviti wangapi? Giza, tunakwenda sawa sawa. Katika ufalme wa nini? Wa giza kuna kabila 99 za majini. Na zile kabila 99 kila jini lina nguvu yake, lina utawala wake. Manake kuna mchawi anayetawala pamoja na Maimuna. Uwe na uhakika kwamba huyo anayetawala na Maimuna, tunakwenda sawa sawa, manake watatengeneza uongozi wao. Anayetembea na Sharifu hawatatembea sawa sawa hivyo, anayetembea na Subiani wataenda hivyo, wanaotembea na Kibwengo wataenda hivyo, wanaotembea Youth watatembea hivyo, sio hapo? Unanielewa? Kwa kila watu watengeneza serikali yao kwa sababu wamekubali, ila hao wote wanafungwa. Ni hivi, ukienda Mwanza unakutana na kanisa la Roma, kule tena kuna mwenyekiti wa Kigango, si ndio? Kigoma kuna mwenyekiti wa nini? Ukienda Mwanza kuna askofu wa jimbo la Katoliki Mwanza. Dar es Salaam yupo, wapi yupo, nini yupo, si unanielewa? Si unanielewa? Na wote wanaweza wakaenda wakajitambulisha. Ndivyo inavyokuwa hivyo, manake kila wachawi wanao madhabahu zao na kila matawi na wao na tawi. Manake wachawi wakifika kwenye kilinge, wachawi 21 panatakiwa 7 wapungue, wakaanzisha kilinge kingine. Ndio jinsi wanavyofanya. Yaani kama vile nyie makanisani kwenu mkiwa wengi mnasema tumekuwa wengi, lazima tuanzishe tawi tena mahala pengine. Sio, unaelewa? Ndivyo na wachawi wanavyofanya hivyo hivyo. Sio, umeelewa? Sio, umeelewa? Kwa hiyo vile vilinge vinakusanyika, lakini anakuwepo kiongozi mkubwa anaye control zaidi ya vilinge hata 10. Maana yake mwenyekiti wa kilinge hichi, kiongozi wa kilinge hichi na kile pale, maana yake wanakuwa wana kiongozi wao mkubwa ambaye anatawala kwenye lile eneo. Kama vile unavyosikia kwamba kwenye makanisa ya CCC, CPCT na TEC, kama vile wanakuambia kwamba kuna labda kwamba kuna dinari, si umeelewa? Wanakuambia kuna mchungaji wa parish, ambao mchungaji wa parish anakuwa na zaidi ya vituo zaidi hata vitatu. Tunakuwa na sawa sawa? Tunakuwa na sawa sawa? Manake na wao wanaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo wakija kukuroga mpendwa, hajaja mtu, imekuja madhabahu. Na ndio maana Daudi anasema wewe umenijia na fumu. Maandiko yanasema Goliati akamlaani Daudi na miungu yake. Daudi akamwambia wewe umenijia na fumu, umenijia na delai, mimi nakujia kwa jina la nani? La Bwana wa majeshi. Sikiliza, kuanzia leo jifunze kuitumia madhabahu ulionayo kwenye vita unaopigana. Uone utakavyo kunyunga. Ili upigwe wewe, madhabahu yako ipigwe kwanza. Sio hapo unaelewa? Sio unaelewa vizuri hapo? Yaani ili wakuweze wewe, waiweze kwanza madhabahu yako. Waipige kwanza madhabahu yako. Waidondoshe madhabahu yako. Na ndio maana Yesu kabla hajafa msalabani alijenga kwanza madhabahu. Mwambie mwenzako alijenga madhabahu. Alivunja madhabahu kwanza za giza, akajenga madhabahu. Halafu ile madhabahu inanena mema mpaka leo. Sema mtumishi, alijenga madhabahu wapi? Ya kwanza alianza kuijenga kwenye bustani ya Getsemani. Biblia inasema akaomba mpaka machozi, jasho ikageuka kuwa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, alipotembea vile, Biblia inasema akaanza kuijenga, akabeba msalaba kuelekea wapi? Golgotha. Akaubeba msalaba mwenyewe mpaka wapi? Golgotha. Alipofika Golgotha, wamempiga wamemaliza. Biblia inasema hivi, mtu aliyekuwa kifa msalabani, kukata roho ilikuwa inamtumia siku nzima masaa 24. Kwa kama ametungikwa msalabani saa 9 mchana alasiri, kwa atakufa kesho saa 9 wapi? Alasiri tena. Ila Biblia inasema ilipofika saa 9 akakata roho. Akasemaje? Imekwisha. Aliposema imekwisha, tetemeko. Madhabahu acha aanze kufanya mambo. Giza ikaanza. Biblia inasema wafu waliokufa zamani wakaanza kukatiza Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri ya kwamba kama asingetengeneza madhabahu leo tungekuwa na unabii mwingine. Sikiliza, kinachofanya Ibrahim aitwe baba wa imani sio kwa sababu alikutana na Mungu. Kinachofanya Ibrahim aitwe baba wa imani ni aina ya madhabahu alizokuwa akizisimamisha, ambazo hizo madhabahu Biblia inasema zinaishi hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Si unazungumza na mtu hapa? Kwa hiyo wanaposhindana na wewe, wanashindana na madhabahu zao, wanakuja moja kwa moja. Na nilikwambia usisahau, maanake wanapokuja na madhabahu yao, elewa kwamba unashindana na mambo matano kwa wakati mmoja.
Jambo la kwanza unaloshindana nalo, wakija na madhabahu yao, maana wanakuja, unashindana na ardhi iliyojenga madhabahu yao. Jambo la pili unaloshindana nalo, unashindana na madhabahu na sadaka zinazotolewa kwenye nini? Kwenye madhabahu yao. Jambo la tatu unaloshindana nalo, unashindana na washirika wa hiyo madhabahu. Jambo la nne unalopigana nalo kwa wakati mmoja, unapigana na nguvu iliyoko juu ya hiyo madhabahu. Na jambo la tano, unapigana na kuhani walioko juu ya hiyo nini? Hiyo madhabahu. Wana wa Israeli wanaenda Kanaani, wamefika katika mto Yordani. Mungu anamwambia Yoshua, rudi nyuma. Kama kurudi kwako nyuma, na kwa nini Bwana narudi nyuma? Akamwambia utawatanguliza makuhani. Hawa makuhani watatengeneza madhabahu katika mto wapi? Yordani. Hapo ndipo Waisraeli watapita. Kwa nini? Akasema nchi mnayoendea ni nchi wanayoabudu miungu yao. Wana miungu yao. Kwa ile miungu, kama msipotengeneza madhabahu itakuwa simama pamoja naye, mtajikuta wote mnaabudu miungu yao. Wote mnaabudu miungu yao. Biblia inasema kwamba makuhani walipobeba sanduku la agano, nyayo zao zilipokanyaga kwenye mto Yordani, Biblia inasema kwamba Yordani ikajipasua katikati. Wakaanza kutengeneza madhabahu, wakaitolea sadaka madhabahu, wakainenea maneno. Israeli wakapita. Maandiko yanasema kila miji walikuwa wakienda, wakipigana nao wanawashinda. Kitu gani? Sio kwa sababu ni taifa, ni Israeli. Na ndio maana Balaam alipotaka kutengeneza madhabahu 7 kwa ajili ya kuwalaani Israeli, Mungu aliingilia kati, kwa sababu anajua kinachotoa matokeo ya laana ni aina ya madhabahu inayosimama. Na ndio maana leo mnajua wanadamu na madhabahu za ukoo, kuna roho zile fatilizi. Kitu gani kinafanyika? Hakuna aliyekuwa kitambika mahali ambapo hapana chifu, hapana kiongozi wa mila. Maana yake kiongozi wa mila alikuwa ni kuhani wa ile madhabahu ya mila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Kwa hiyo unapoupokea ufalme wa Mungu, maana yake Mungu anakuweka kuwa silaha yake ya vita. Silaha yake ya nini? Ya vita. Anasema kupitia wewe anamlipizia Babeli mabaya yote, anapiga ufalme. Tafsiri ya kwamba tunapoingia katika vita ulimwengu wa roho, manake tukiwa na ufalme wa Mungu, manake kunakuwa kuna sababu tunaenda kupigana nini? Vita. Manake jambo lolote unaloliomba, kwa sababu utakuwa na madhabahu, lazima Mungu atalifanya. Na ndio maana Biblia inasema hivi, Yesu alipokuwa pale msalabani alisema sasa imefanyaje? Imekwisha. Biblia inasema iliposema imekwisha, maana yake kila dili imekamilika. Pazia lilokuwepo katika hekalu likapasuka katikati, matetemeko akatokea, giza likatanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu hapa. Nazungumza na mtu hapa. Kwa tetemeko lilivyotokea, Biblia inasema kwamba wafu waliokufa zamani wakaonekana Yerusalemu. Kitu gani kilichoinua? Maana yake ni silaha ya Mungu kupitia Yesu Kristo iliyowaokoa wanadamu. Biblia inasema kwamba wakarejeshwa tena. Kwa unapokubali kupokea ufalme wa Mungu, mtu wa Mungu, manake Mungu anakufanya jeshi lake. Manake kama kuna mtu amechukuliwa misukule, yuko katika nyumba za watu, manake Mungu anamrejesha. Unaposema njoo, anakuja. Kwa nini? Anasema kwa wewe, kwa wewe namlipia Babeli mabaya. Ndio pale unasikia mhubiri amehubiri Injili, alipoomba mchawi kaokoka. Kitu gani? Mungu anamlipizia mabaya. Kwa nini analipiza mabaya? Kuna mtu amekubali kubeba ufalme, kuna mtu amekubali kuweka ufalme mabegani mwake, na alipokubali kubeba mabegani mwake, manake Mungu akamtumia kama silaha, akampa neno ambalo ni upanga. Manake kila mahali akienda ni anafyeka, kila mahali akienda anafyeka. Ndio maana unasikia kuna wachawi wameokoka, kuna walevi wameokoka. Kitu gani kimefanyika? Kuna mtu mmoja amekubali akasema, Bwana nitume mimi, akabeba serikali ya Mungu, naye Mungu akakubali kumtuma, akasema ulipokwenda ulikuwa huna kitu. Sikiliza, na unapokubali kuwa silaha ya Mungu, wewe ni tajiri, sio maskini tena. Yaani unapokubali kuwa silaha ya Mungu ya vita, Wewe sio ombaomba. Wewe sio nani? Sio ombaomba. Wewe sio nzewenzewe. Manake falme ya Mungu itakuelewa, falme ya giza inakuelewa. Unajikuta ni mwombaji hata mtaani hawakujui. Umeokoka, hata ndugu zako, mume wako, mke wako hakuelewi. Akikupima mizani kwa waliookoka haufanani. Kubali kuupokea ufalme wa Mungu ili Mungu akufanye silaha yake, ili Mungu akugeuze kuwa silaha yake ya kivita. Anasema kwa wewe atampiga farasi na yeye aliyempanda. Maana yake nini? Unampiga mchawi na madhabahu yake. Ufalme. Na ndio maana Yesu anasema furahini ninyi kundi dogo, maana Baba yenu wa mbinguni ameamua kuwapeni ufalme. Maana yake ufalme unapokuja, serikali inapokuja, sikiliza, unapokubali kuwa mtumishi wa serikali ya Tanzania, Bwana Yesu asifiwe, umekubali, nchi itakuwa inakulea, wewe mwenzako inakulea. Leo kwa sababu watu ni wafanyakazi, wanatibiwa bure, si kweli? Wanatibiwa bure, mwisho wa mwezi wana mshahara, wanakopesheka na mabenki yoyote. Yaani ukiwa ni mfanyakazi unaenda kuhitaji hela benki, hawakuhangaiki na wewe. Wapi hebu tuletee benki statement ya kwako, mkataba huu hapa. Unataka shilingi ngapi? Milioni 30. Wanakuburuzia tu, unapewa. Sasa mwenzangu na mimi sasa ukakusanya mashamba ya ukoo kwanza, uyalete, uambie jamani, mimi na mashamba ya ukoo kama dhamana yangu 1 2 3 4 5. Kumbe unapopokea ufalme wa Mungu na Mungu akakutumia kuwa silaha, maana yake dhamana yako inakuwa ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Musa ya kwamba kabila la Lawi hawatakuwa na urithi wowote wala fungu kwenu, ila wao urithi wao utakuwa ni Bwana. Fungu lao ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima ujiulize, wewe unatumika kama silaha katika ufalme gani? Kwa sababu Biblia inasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi. Kuna jeshi linalopeleka habari njema ya utukufu wa Mungu na kuna jeshi linalopeleka habari njema ya utukufu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa elewa ya kwamba unakuwa silaha ya Bwana, unakuwa nguvu ya Bwana, unakuwa malimbuko ya Bwana. Maana yake ya kwamba Mungu ndiye anakutumia, anakupeleka mahala popote, anakutumia, anakutumia, anakutumia. Maana yake kupitia wewe, kadiri watu unavyozidi kupambana vita, kadiri unavyokwenda kumtetea Mungu, kadiri unavyokwenda kupambana kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ndivyo Mungu anavyozidi kukutukuza katika madunia yote, katika falme zote, katika nchi zote, katika mamlaka yote. Sikiliza, kuna wengine walikubali kukubali ufalme wa Mungu, ila hawakubali kuwa Mungu awatumie kama silaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopokea ufalme wa Mungu, faida ya pili unaipata ni Mungu anakugeuza, anakutumia kama silaha kwa adui zake. Biblia inasema hawa ndio Mungu watumia kumsimangia shetani. Kumsimangia nani? Shetani. Anasema wakijaribiwa katika imani zao wanaleta utukufu. Maana wanaleta faida. Katika imani zao wanaleta faida. Katika baraka zao wanaleta faida. Katika tumaini lao wanaleta faida katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo jifunze kumwambia Mungu nitumie. Jifunze kumwambia Mungu, nahitaji ufalme wako, nahitaji nguvu yako, nahitaji ufalme wako. Na ndio maana Yesu anatuambia, nanyi msalipo salini hivi, sema: Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, Mapenzi yako yafanyaje? Yatimizwe. Maana yake nini? Unapopokea ufalme wa Mungu, anasema ninyi ni mzabibu na baba yenu ni mkulima. Anasema mkikaa ndani yangu nami nikakaa ndani yenu, lazima mzae. Ukiona umeokoka na hauzai, elewa hauna ufalme wa Mungu na Yesu hayumo ndani yako, nawe haumo ndani ya Yesu. Maana yake nini? Unapokubali kukaa kwenye ufalme, haufanyi mapenzi yako, unafanya mapenzi yake. Waliokubali kuajiriwa, uwe na uhakika ya kwamba utapigiwa simu saa 8 usiku inakwambia kwamba imekupaswa kwenda Dodoma. Kwenda wapi? Dodoma. Na haulizi. Bwana Yesu asifiwe. Utakachouliza kwamba ninaenda lini na saa ngapi. Wakikwambia sasa hivi, basi naomba dakika 3 nijiandae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unapokubali ufalme wa Mungu, Biblia inasema kwamba unakuwa tayari kwa wakati uliofaa na wakati usiofaa. Maana yake unapokuwa silaha, muda wowote Bwana anakuletea ajenda. Kuna jambo fulani unatakiwa ulifanye, panakuwa uende mji fulani, panakuwa ukafanya jambo moja, panakuwa kuna mhitaji uko mahala fulani, maana yake kafanyike kuwa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo elewa ya kwamba Mungu anapokuletea ufalme wake, ameleta enzi yake, ameleta mfumo wake kwenye maisha yako. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Elewa, anakuletea moja kwa moja mfumo wake kwenye maisha yako. Kwa ufalme wake unapokuja, Mungu anakufanya kuwa silaha ya vita kwa adui zake. Anasema ni wewe ndio utakayemlipia Babeli. Manake maombi yako unayoyaomba na kujishusha mbele za Bwana, unaposema navunja, kweli kuna kitu kinavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa ufalme wako na kwa enzi yako na kwa mamlaka yako. E Bwana Yesu, ninakuinulia utukufu, ninakuinulia neema, nakuinulia azama. Wewe uliye Mungu wangu, wewe uliye mtakatifu wangu, wewe uliye kimbilio langu, wewe uliye msaada wangu. E Bwana Yesu, ufalme wako uje tena katika maisha yangu. Uniongoze kwa huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Uniongoze kwa huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli Sijazaliwa ukanichagua nabii wa mataifa, ukanitangulia, sitaogopa chochote. Utanitangulia, sitaogopa chochote. Oh! Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Baba, mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Baba, na macho yako, na macho yako yawe na mimi. Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Tembea nami, Ee Bwana, tembea nami Baba, tembea nami Ee Bwana, tembea nami Baba, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Bwana, na macho yako, na macho yako yawe na mimi. Mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Baba, mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Baba, mapenzi yako yawe na mimi. Na macho yako, na macho yako yawe na mimi. Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Ziwe na mimi. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi. Mapenzi yako, Sema, e Bwana Yesu, natamani nitembee na wewe kwenye ufalme wako, kwenye ufalme wako.
Ee Bwana Yesu, natamani nitembee na wewe kwenye ufalme Kwenye ufalme Ulisema, furahini enyi kundi maana Baba yenu wa mbinguni ameamua kuwapeni huo ufalme.
Ulisema, furahini enyi kundi dogo, maana Baba yenu wa mbinguni ameamua kuwapeni huo ufalme. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ile enzi yako, ile mamlaka yako, kile kibali chako kitembee nami, utembee nami, utembee nami, utembee nami, tembea nami, tembea nami, tembea nami.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ile enzi yako, ile mamlaka yako, kile kibali chako kitembee nami, kitembee nami, utembee nami, utembee nami, tembea nami, tembea nami, tembea nami.
Hebu mwambie Bwana Yesu atembee nawe, atembee nawe, atembee nawe, atembee nawe, atembee nawe, atembee nawe. Mwambie Bwana Yesu atembee na wewe, atembee na wewe, atembee na wewe, atembee na wewe. Uwapo katika biashara yako, uwapo katika kazi ya mikono yako, uwapo katika kilimo yako, uwapo katika kila eneo, mwambie Bwana ufalme wako ukatembee nami, mapenzi yako yafanyike pamoja nami, yatendeke mapenzi yako, yatendeke mapenzi yako. Hata unanifuatilia kwa njia ya YouTube, hebu mwambie Bwana Yesu akatembee na wewe, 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 akatembee na wewe. Uwapo gizani akakulinde, akakulinde. Bwana Yesu, ile falme yako uwepo katika madhabahu Bwana, uwepo katika madhabahu wako, uwepo katika madhabahu Bwana. Baba, utukufu wako na ukae katika nchi hii, ukae katika ardhi hii, ukae katika madhabahu Bwana, ili mapenzi yako yakapata kutimizwa. Itakayofanyika duniani liwe kama mbinguni, itakalofanyika mbinguni lifanyike na mahali hapa, kwa mapenzi yako, kwa mapenzi yako, kwa mapenzi yako, kwa mapenzi yako, kwa mapenzi yako. Rikarabasatapa riakandaraboseke rikandarababababasaka riakandarabosetepa. Hebu jiachilie mbele za Bwana, mwambie Bwana mapenzi yake, mwambie Bwana mapenzi yake yaende pamoja nawe, yatembee pamoja nawe, yatembee pamoja nawe. Hii haja ya moyo wangu, hii haja ya moyo wangu, na imani haja hii haja ya moyo wangu, tunasema ni haja hii, ni haja ya moyo wangu, tuna imani haja hii ni haja ya moyo wangu, tunasema ni haja hii ni haja ya moyo wangu, tuna imani haja hii ni haja ya moyo wangu, tunasema ni haja hii ni haja ya moyo wangu, kukaa kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Ngoja kukaa tena, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Tazama Bwana, watoto wako tumesema hii ni haja. Asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa utukufu, asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa kibali, asante Bwana kwa utukufu, asante Bwana kwa uweza, asante Bwana kwa nguvu, asante Bwana kwa mamlaka. Baba, neema ni yako, utukufu ni wako, mamlaka ni yako. Nami Baba nakuinua, nami Baba nakutukuza, maana Baba wewe ndio uliye haja yetu na nguvu yetu. Asante Bwana Yesu kwa neema, asante Bwana kwa utukufu. Heshima ni yako, mamlaka ni yako Yesu. Amen. Chukua nafasi yako.